Kichwa cha somo kinasemaje? Nguvu ya maagano.
Nguvu ya maagano.
Sema nguvu ya maagano.
Nguvu ya maagano.
Sema maagano.
Maagano.
Toa sauti kama watu ambao tuko wengi sana. Sema maagano.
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 Ngoja niombe. Mtakatifu, asante kwa ajili ya kongamano hili hapa. Limeandaliwa na mbingu, naamini ndio maana tukaamua kufanya. Roho Mtakatifu idhihirishe katika kongamano hili kwa utukufu wa jina lako. Amen. Haleluya.
Amen.
Sema maagano.
Maagano
Agano. Maagano yanakuwa mengi. Agano ni moja, mengi yanakuwa nini? Maagano. Nguvu iliyoko ndani ya maagano. Kwa nini nimesema nguvu iliyoko ndani ya maagano? Ni kwa sababu ndani yake tutakutana na maagano tofauti tofauti. Katika sehemu ya kwanza nilisemaje agano ni nini? Waliokuwepo. Na kama haukuwepo, ukienda kwenye YouTube yetu ukiandika Prophet Frank Philemon nini? Maagano ya familia. Afu andika by Prophet Frank Philemon, utaiona hilo somo. Maagano ni nini? Toa sauti basi pamoja kama nijue kama tuko pamoja.
Makubaliano kati ya pande mbili.
Ni nini?
ni makubaliano.
Makubaliano kati ya pande mbili.
Ni makubaliano kati ya pande mbili. Si vibaya kama utaandika. Ni makubaliano kati ya pande mbili yenye kuhusisha jambo fulani. Andika pointi ya pili. Agano ni kitu kinachofanyika na kuweka alama katika ulimwengu wa roho vizazi hata vizazi. Alafu fungua kitabu cha Mwanzo 17:6 na 7 pale.
Mwanzo 17 mstari wa 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe,
Agano langu nitalifanya imara. Ehe.
na uzao kati ya mimi na wewe, na uzao wako baada yako,
Kati ya mimi na wewe. Ehe. Na uzao wako baada yako. Ehe.
na vizazi vyao,
Na vizazi vyao.
kuwa agano la milele.
Kuwa agano la milele. Isha hapo. Sema agano.
Agano.
Kabla sijaanza kufundisha, sijaenda kwenye pointi yangu ya leo, lazima nitakurudisha kwenye kitu kinachoitwa agano upate ukuepata uelewa, ili si nikaenda mbele alafu ujue nini maana nini ya agano. Sema agano au maagano.
Agano.
Haleluya.
Amen.
Nimesema agano ni nini? Ni makubaliano.
Agano ni makubaliano kati ya pande mbili yenye kuhusisha jambo fulani. Agano ni kitu kinachofanyika na kuweka alama katika ulimwengu wa roho vizazi hata vizazi.
Leo niwaambie jambo moja la kushangaza kwa wengine ambao hawajui, lakini wanaojua haiwezi kuwashangaza, lakini inaweza ikawaletea maswali. Ili agano ambalo Ibrahim Mungu anaweka naye ndio hilo agano ambalo limekuja kuzaa nini? Israeli. Akasema litakuwa vizazi hata vizazi.
Hata vizazi.
Akasema uzao wako utakuwa mwingi sana, ndani ya uzao wako utazaliwa nini? Wafalme, sio mfalme. Ukifuatilia historia ya Biblia, Israel inazaliwa kutokea wapi? Msome Biblia. Israel inazaliwa kutoka kati ya ahadi ambayo Mungu anaweka au agano ambalo Mungu anaweka kati ya yeye na nani? Na Ibrahim. Kwenye hiyo kitabu cha Mwanzo 17 hapo anaweka agano kati ya Mungu, anaweka agano kati ya nani?
Mungu na Ibrahim.
Agano linaanzia hapo. Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa mwingi sana. Angalia, angalia. Abraham hakuwa na mtoto, lakini Mungu anaweka agano na nani?
Na Abraham.
Kwa kupitia kitu kinachoitwa ahadi.
Ndani ya Ibrahim anazaliwa nani? Isaka.
Isaka.
Isaka baada ya kuzaliwa Mungu akamtaka. Nisikilize vizuri. Ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo pale. Mungu alipomtaka Isaka, Ibrahim akamtolea Isaka. Wakati anamtolea Isaka, nisikilize taratibu utanielewa vizuri. Mungu alipoona imani ya Ibrahim na uaminifu wake mbele zake kwa kumtolea nani? Isaka. Pale ndipo alipomwahidi, akamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama nini? Kama mchanga. Akamwambia kama utaweza kuhesabu mchanga wa baharini, ndivyo uzao wako utakavyoweza kufanyaje? Kuhesabu. Ngoja nikupe kitu cha kushangaza sasa. Israeli ambayo tunaisikia leo na wengine ambao kama mliwahi kupata neema ya kwenda Israeli. Israel lile taifa limesimama kwa sababu ya kitu kinachoitwa nini? Toa sauti basi kama niko pamoja na wewe.
Agano.
Lile taifa limesimama kwa sababu ya kitu kinachoitwa nini? Agano. Ngoja nikupe usichokijua kidogo. Israeli imezungukwa, nchi yote iliyozunguka Israeli hakuna rafiki yake pale. Ye yupo katikati ya nchi zote zilizozunguka Israeli, wote ni maadui zake. Ni kataifa kadogo, sio kubwa, ni kataifa kadogo sana. Watu wake wakiwa wengi sana, na milioni 10, hawazidi 10 na kitu. Lakini huwezi amini, ni taifa ambalo dunia hakuna asiyemjua na hakuna asiyetikisika juu yake. Marekani ndio taifa la kwanza duniani. Lakini pamoja na kuwa wa kwanza, bado anamtegemea Israel mpaka kesho. Na anamheshimu japata ona. Kinachompa Israel kuwa na ujasiri namna hii, kuwa na nguvu namna hii ni nini?
Agano.
Nini?
Agano.
Agano. Wanadamu wanaweza wasielewe, watu wa mwilini wanaweza wasielewe, lakini ulimwengu wa roho unaheshimu na kuogopa kitu kinachoitwa nini? Agano.
Agano.
Alimwambia Ibrahimu, wewe utakuwa nini? Ndani yako kutazaliwa nini? Uzao mwingi sana. Uzao kama nini? Kama mchanga. Leo hii sisi akina Frenki, wakina Sara, wakina Donesia, akina nani, tumezaliwa kwa Waisraeli. Kwa nini? Kwa imani. Wamasai huko wametoka Asiwa, Wamasai huko wa Meru, wa Iraki, tumekuwa na sisi nini? Waisraeli. Kwa sababu ya nini? Agano ambalo Mungu aliweka na nani? Na Ibrahim. Lakini sasa ngoja nikwambie sasa agano jinsi ilivyo. Ngoja niendelee kukuambia juu ya habari ya agano. Huwezi amini. Ile Israeli ambayo kila Wakristo wote duniani tunaheshimu Israeli. Wakristo wote. Wote kwa madhehebu yetu hakuna asiyeheshimu Israeli. Lakini sasa huwezi amini. Sisi tunamkiri Yesu. Lakini huwezi amini pale Israeli wanaomkiri Yesu ni asilimia ndogo kuliko hata Waislamu walioko Israeli. Kati ya Waislamu na Wakristo Israeli, huwezi amini Wakristo ndo wengi. Nini? Waislamu ndo wengi kuliko Wakristo. Wa kwanza wanaoongoza ni Wayahudi. Wako ndo asilimia kubwa iliyoko pale juu. Asilimia inayofuata ni Waislamu. Wanaofuata ni Wakristo. Wakristo duniani tunaiombea Israeli. Like, tunaiombea Israeli kwa jina la Yesu. Lakini wao hawajui Yesu. Wanamsubiria Yesu mpaka kesho. Swali linakuja. Sasa kwa nini Mungu asiwatandike? Kwa sababu wamekataa kumkiri agano. Mungu mwenyewe anaogopa agano. Nataka nikuonyeshe nguvu iliyoko ndani ya agano. Kabla sijakupeleka ndani ya agano, maagano mengine yenyewe ambayo nataka nikuonyeshe leo. Juzi waziri mkuu wa Israeli, kisikia sentensi aliyoongea juu ya habari ya Yesu, ni sentensi ya ajabu sana, ambayo Wakristo tukisikia tunaweza tukachukia sana. Lakini hakuna namna. Unaweza kusema kwani Mungu amuone huyu jamaa akawapiga tu? Mungu anachokiheshimu pale ni agano aliloliweka na wazee waanzilishi wa Israeli yenyewe. Sikiliza. Wanadamu wanapita lakini agano halipiti. Umesemaje?
Wanadamu wanapita lakini agano halipiti.
Ibrahim ni miaka milioni zilizopita aliishi duniani, alikufa. Lakini mpaka kesho kila ambacho aliongea na Mungu kiko pale mpaka kesho, mpaka siku sana inayokuja. Kwa sababu ya nini?
Agano.
Kwa sababu ya nini?
Agano.
Kwa sababu ya nini?
Agano.
Najaribu kukuonyesha nguvu iliyoko ndani ya nini?
Ya agano.
Ya agano. Vizazi vinapita na kupita, lakini agano lifanyaje? Halipiti.
Halipiti.
Linakuaga daima pale pale. Na inategemeana anayeweka lile agano ni nani na wameweka kwa njia ipi. Agano ambalo Mungu aliweka na nani? Na Ibrahim hapo mwanzo kwenye kitabu hapo halina nguvu. Siku ambapo agano la Mungu na Ibrahim lilikuwa na nguvu ni siku ambapo alipomtoa Isaka. Kiwango cha sadaka kinaimarisha nini?
Agano.
Andika, kiwango cha sadaka kina uwezo wa kuimarisha agano kuwa dhaifu au kuwa na nguvu. Sasa ngoja nikulete sasa kwenye point ambayo nataka nikuonyeshe leo kwenye ile kongamano. Sema agano.
Agano.
Unajua unaweza ukajiuliza maswali. Sasa hawa watu ambao wako Israeli wenyewe hawamkiri huyo Mungu, hawamkiri huyo Yesu, na huyo Yesu alishakuja. Kwa nini anawatetea? Kwa nini hawa watu bado wana nguvu? Kwa nini hawa watu wasipigwe? Mungu mwenyewe, wewe mwenzako, Mungu mwenyewe akifika mbele ya agano anainama.
Mungu mwenyewe Anainama.
Najaribu kukuonyesha namna gani ambavyo agano lilivyo na nini? Na nguvu. Sasa kama agano lina nguvu, sasa hii inatuhusu nini leo kwenye ibada ya leo? Nataka nikuonyeshe nimekuitia nini kwenye ibada ya leo.
Amen.
Sema agano.
Agano.
Nimesema nini? Agano linakuwa na nini? Lina nguvu au dhaifu kulingana na kiwango cha nini?
Cha sadaka.
Cha sadaka. Sasa ninachotaka kuzungumzia leo ni nini? Kwenye sehemu ya kwanza nilifundisha aina za maagano. Katika awamu ya kwanza somo hili hapa nikasema kuna maagano ya aina nyingi. Leo nataka nidili na agano linalohusiana na agano linalohusika na mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya urafiki, mahusiano mbalimbali.
Amen.
Fungua kitabu chako cha Waamuzi 14 na 15. Usijali, utanielewa tu. Samson akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, Mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Haleluya.
Amen.
Turuke tena mstari wa 15. Lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samson akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalizani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtoe huyo badala yake. Samson akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti hapo nitakapowazuru. Samson akaenda akamtwaa mbweha 300, kisha akatwaa vile vigenge vya moto, akafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kile mikia miwili, Alipokwisha kuvivisha moto vile vienge, akawaacha mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita ya ngano hapo na mashamba ya mizeituni. Nisikilize. Mmekubaliana nifundishe agano linalohusiana na mahusiano?
Ndio.
Andika agano linalohusiana na mahusiano. Agano linalohusiana na mahusiano mbalimbali. Tutaanza na agano linalohusiana na mapenzi. Mahusiano, agano linalohusiana na nini? Na mapenzi. Tunaposema mahusiano mbalimbali, kuna mahusiano pia ya kibiashara. Kuna mahusiano ya kikazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo nataka nianzie na ile hapo linalohusiana na nini? Na mapenzi. Katika hili agano hapa tuanze na Samson hapa kitabu cha Waamuzi. Samson alimuona mwanamke uko wapi?
Timna.
Timna, ambapo ni wapi? Kwa Wafilisti. Sema akamchumbia.
Akamchumbia.
Alipomchumbia, sio tu kumchumbia, inaonekana alimchumbia na kumwoa, lakini alimwacha mke kule. Ndio maana yake mimi nasema hakumuita mchumba, alimuita mke. Maana yake huyu jamaa anaonekana alimuoa. Lakini alipomuoa hakumchukua moja kwa moja, akamwacha kwa muda. Baadaye akarudi kuja kumtazama mke wake, akakuta mke wake amefanyaje?
Ameozwa.
Kila mahusiano, hakuna mahusiano yasiyoambatanishwa na nini? Na agano. Sikiliza, alafu nitakupa uandike. Mahusiano ya watu wawili yanategemea kitu kinachoitwa nini? Agano. Na ile agano linapatikana kwa njia gani? Njia ya kwanza ya mahusiano mengi ambapo agano hutengenezwa kwa njia ya maneno. Sema kwa njia ya maneno.
Kwa njia ya maneno.
Sema kwa njia ya maneno.
Kwa njia ya maneno.
Njia ya pili hutengenezwa kwa njia ya kukutana kimwili. Njia ya tatu hutengenezwa kwa njia ya damu. Njia ya nne hutengenezwa kwa kuapizana kwenye madhabahu. Njia ya tano hutengenezwa kwa ndoa, kwa kufunga ndoa sehemu mbalimbali. Nimesema kila agano la mahusiano lazima lihusishe njia ngapi? Lazima, hakuna agano la mahusiano linaloweza kutengenezwa pasipo kuwepo na nini? Njia hizi. Kila mahusiano yana maagano yake, na maagano yake hufanyika kwa njia ya kwanza, njia ya nini? Ya maneno. Tuanzie kufafanua hapo. Hakuna asiyejua maneno hapo. I love you, sintakuacha, wewe ni wa kwangu. Pale umeingia kwenye nini? Agano. Mahusiano tunaoingia ya kimapenzi, kitu cha kwanza kinachotanguliaga kutengeneza agano ni maneno. Ni nini?
Maneno.
Nini?
Maneno.
Yale maneno tunaoambizana yale ni makubaliano. Kumbuka nimekuambia agano ni nini? Ni makubaliano kati ya watu, kati ya nini? Pande mbili. Lakini yale makubaliano lazima yahusishe kitu fulani katikati. Sasa kitu cha kwanza kinachotengeneza agano kwenye mahusiano ni nini? Maneno.
Maneno.
I love you, sintakuacha, wewe ndo wa kwangu, sina mwingine. Tayari pale unatengeneza nini?
Agano.
Kati ya wewe na nani? Na huyo mtu unayemwambia sintafanyaje? Sintakuacha. Haya makubaliano yanatokea kwenye nini? Sintakuacha. Mnaanza kunielewa taratibu hapo? Sintafanyaje?
Sitakuacha.
Sintafanyaje?
Sitakuacha.
Maana yake hapo ni nini? Mmekubaliana kwamba mtafanyaje? Hamtaachana. Agano namba 2 inatengenezwa na nini?
Kukutana kimwili.
Wakorintho wa kwanza 6:16.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na
Tuanze 15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Asha. Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa nini?
Mwili mmoja.
Hey. Hii inatokea wapi? Hii inatokea wapi watu wa Yesu? Inatokea wapi?
Kwenye kukutana kimwili.
Sikiliza. Mnapokutana kimwili, wewe na mwanaume au mwanaume na nani? Na mwanamke, mnatengeneza nini? Agano kwa kupitia nini? Letendo. Sasa agano linatokea wapi? Sinionee aibu kidogo. Nazungumzia namna ambavyo agano linatokea kwenye nini? Tendo la ndoa. Tendo la ndoa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 hapa na 15 na 16 anatuonyesha, anasemaje? Hamjui au hamjui ya kuwa aliyeungwa na kama. Hebu tusome Biblia ya Kiingereza hapo haraka haraka.
What? Know ye not that which is joined to an harlot is one body? For two, says he, shall be one flesh.
Tufafanulie. Haijaenda tofauti sana na hapa.
Ndio hivyo hivyo.
Nilitaka kutafuta kama imeenda waga ya Kiingereza inatufafanua zaidi. Sikiliza. Unapokutana mwanaume na mwanamke, hakuna agano lenye nguvu kama agano hizi mbili. Agano la damu ndio agano la kwanza lenye nguvu kubwa sana duniani. Agano la pili, agano la kukutana kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa sababu gani? Kukutana kimwili, nyie mnakutana, lakini katika ulimwengu wa roho kuna tafsiriwa kuwa kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Kwa lugha rahisi, mwanaume na mwanamke wakikutana wamefunga ndoa. Ndio maana ndoa ambayo ni sahihi, ndoa ambayo ni sahihi, ndoa ambayo ni sahihi ni ndoa ambayo inafunga madhabahu watu wasiojuana. Na lugha rahisi, wote wawe mabikira. Ndoa zingine hizi zote tunapasha viporo. Unakuta mwanaume ameshaendaga na yeye mwanamke alishaendaga, imeshavunjwa. Na hata kabla ya kukutana pamoja madhabahuni hapa walishakutana kimwili. Tunapasha viporo pale. Kama mwanamke hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, kama mwanamke hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, na mwanaume hajawahi kukutana na mwanamke yoyote, na hata pia walipochumbiana hawajawahi kukutana, hawajuani, wanapokutana madhabahuni, ile tunaita ndoa fresh kiroho na kimwili. Namba moja. Namba mbili, kama mwanamke hajawahi kukutana nini, wameshakutana na mwanaume na mwanaume pia alishakutana na mwanamke, wanapokutana madhabahuni ile, na yamkini wao walipochumbiana hawakufanyaje? Hawakukutana. Ile tunasema ni ndoa iko fresh kiroho, lakini na madosari, kwa sababu walishakutana na wengine, hata kama hawajakutana wao kwa wao. Ndoa inaanzia wapi? Ndoa inaanzia kwenye tendo. Kwa nini kwenye tendo? Tendo la ndoa wengi tunalitafsiri kama starehe, lakini katika ulimwengu wa roho tendo la ndoa ni kubadilishana katika ulimwengu wa roho kati alichokibeba mmoja na mwingine. Ndio maana upande wa pili wa waganga wanajua hii siri. Waganga wasoma nyota wana uwezo wa kusoma nyota ya mwanamke fulani, ya mwanaume fulani. Watakwambia katembee na yule mwanamke. Una mke wako huyu usimfukuze, lakini hakikisha unakuwa na yule pale. Kwa nini? Wanajua unapokutana yule mwanamke, kuna katika ulimwengu wa roho alichokibeba yule mwanamke, kuna namna kinaunganishwa na wewe. Na ili kiunganisho inatakiwa kuwepo na nini?
Tendo. Lile tendo linatengeneza nini? Agano. Linatengeneza nini?
Agano.
Lile agano katika ulimwengu wa roho huwa linadumu na kuishi. Na upande wenye kujua lile agano ndio wenye kufaidi. Mfano, mwanaume anayetembea na mwanamke kwa sababu ya maagizo ya mganga, maana yake nini? Wewe mwanamke utaona ni unapendwa, lakini mwenzako yeye anajua anachokifanya. Anachokifanya wewe unapokutana naye unatengeneza agano kwamba mimi ni wa kwako, wewe ni wa kwangu. Kwa katika ulimwengu wa roho ulicho nacho na share na wewe. Hiyo nyota ulio nayo ya utajiri na share na wewe. Kwa mimi ni wa kwako hata kama ni mke wa mtu. Mke wa mtu ukikutana na mwanaume ambaye tayari na maelekezo hayo, wewe tena sio yule jamaa. Maana yake wewe share yako na yule jamaa inatoka inaenda kwa huyu ambaye yeye amejua kuitumia ulicho nacho. Madhara yake ni yapi? Sikiliza, agano linatengeneza kitu. Nimesemaje?
Agano linatengeneza kitu.
Kila agano ndani yake lazima kuna kitu kimebeba. Hakuna agano ambalo liko bure. Mungu anaweka agano na nani? Na Ibrahim. Lakini ukijaribu kusoma Biblia, ndani ya Ibrahim, ndani ya ule uzao wa nani? Wa Ibrahim, tunakuja kukutana na nani? Na Daudi. Ndani ya Daudi tunakuja kukutana na baadaye mbele anakuja kuzaliwa nani? Yesu. Yesu akawa mwokozi wa nini? Wa dunia yote. Ndani ya kila agano kuna mmoja anafaidi zaidi. Mungu alikuwa mjanja. Baada ya wanadamu kukosea, akatafuta aeke agano na nani? Ili kupitia yeye ajirejeshe faida aliyoipoteza. Mungu kutuumba sisi wanadamu, faida yake kubwa ni sisi kumwabudu yeye. Baada ya kukosea akatupoteza, akapoteza faida. Ili kuturejesha inabidi atafute mtu ambaye anaweza akatengeneza. Akamtengeneza kupitia nani? Ibrahim. Agano lolote huwa lina faida, iza pande zote mbili au upande mmoja. Upande mmoja utakuwa na faida endapo ukijua siri ya lile agano na kujua namna gani ya kutumia lile agano. Lakini pande zote mbili zitaweza kufaidi lile agano endapo wote wakijua faida ya lile agano. Ndio maana ndani ya ndoa, ndani ya nini?
Ya ndoa.
Ndani ya nini?
Ndani ya ndoa.
Tendo la ndoa hutumika pia kama sehemu ya suluhisho la ugomvi. Hiyo ni siri ya wanandoa. Kwa nini? Hata kama mwanamke ni mkorofi namna gani, sema jendo mmefika mwisho, mwanaume ndo amefika mwisho. Ikifanikiwa kufanyika kile kitu, maana yake kile kitu hufanya kitu kinachoitwa nini? Ukumbusho wa agano letu mimi na wewe. Na ndo maana watu wengi ambao baada ya kuchumbiwa na yule kaka, baada ya kuchumbiwa na yule, baada ya kumchumbia yule dada ukamwacha, wana ile Kiswahili kinachosemaga mavi ya kale hayanuki. Nini kinachosababishaga lile kitu, yale mahusiano yawe marahisi kurudiana wakati mmeachana miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita? Lile agano la tendo mlolifanya miaka 20 iliyopita. Ndio lile usemo unaokuja, mavi ya kale hayanuki. Ndio maana wanaume wengi tuna wasiwasi na wanawake ambao wana watoto. Wasiwasi wetu mkubwa kwa sababu ya historia na jinsi tunavyoijua, watu wengi ambao mlishazaa na wale watu, kurudiana ni rahisi kwa sababu ya lile agano la damu. Mtoto unapozaa pale mnatengeneza agano la damu kati ya wewe na yule mwanaume, kati ya wewe na yule mwanamke.
Hey, leo nawapa mambo mazito. Ukizaa mtoto, maana yake yule mwanaume, yule mwanamke mmetengeneza nini? Agano la damu. Limepita tendo, limeenda kwenye damu. Na ndo maana ni vigumu sana hawa watu mahusiano yao kufa. Hata kama walishaachana, lakini kinachowaunganisha kwa urahisi sana ni ile damu, mtoto. Na wavuruga. Na wavuruga. Sasa tendo linalopofanyika, hao watu wakaja wakaachana. Huwa mara nyingi mkitaka kuachana, hapo kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema baada ya Samson kumchumbia yule mwanamke akamwoa, akawa mke wake. Alipomwacha, mara nyingi ana upande mmoja unapotokea kuvunja agano, kinachozaliwa ndani ya kule kuvunjika kwa agano ni vita. Nini?
Vita.
Samson akachukua mbweha mia ngapi? 200. Akawafunga mikia, alafu akaweka moto ndani ya mikia yao. Wakapita kwenye nini? Kwenye ngano ya Wafilisti. Maana yake nini? Hawa Wafilisti kwa sababu wamevunja agano langu na mke wangu, vita ikatokea. Agano unalolivunja na mwanaume ambaye ulishakutana naye kimwili au na mwanaume ambaye ulishaingia naye kwenye mahusiano, unapovunja lile agano, lile agano haliondoki kirahisi. Lile agano linazaa vita katikati. Zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana watu ambao waliingia nayo agano wakiwa rohoni. Wakiwa rohoni. Naposema wakiwa rohoni, aidha walikuchumbia kwa kupitia ushirikina, uganga, au pia ninyi ambao mliomba mkaingia kwenye mahusiano na huyo mwanamke na huyo mwanaume, alafu mkaingia pamoja, mkawa karibu, mkawa mnaombeana na kuombeana na kuombeana, pale mnatengeneza agano lenye nguvu katika roho. Iza ni upande wa Mungu rohoni, upande wa shetani mnatengeneza. Mfano mmoja mzuri, watu wengi ambao hawamjui Mungu sana huku kwetu, sana huku kwetu Manyara, watu wengi akimtaka mdada mmoja, akimtaka mkaka, huenda kumuuliza mganga. Kweli au sio kweli? Akienda kumuuliza mganga, mganga atamwambia huyo ni sahihi. Mganga atamtengenezea nini? Dawa. Ile dawa anaokuja kukupaka au kukuwekea sehemu ile, mnatengeneza nini? Agano la kiroho. Hiyo ni agano namba moja. Kuna ile agano la pili sasa hapo mnakutana kanisani, mkachumbiana. Haya ni mazito. Mkafanyaje? Mkachumbiana kwa maombi. Baba naomba unipe mume, baba naomba unipe mke. Tuchukue mfano, wakakutana nani? Aloisi na nani? Aloisi ni wa kiume au tumchukue Martini. Martini na Ana wakachumbiana. Katika uchumba wao wakawa watu ambao wanaombea yale mahusiano yao. Mungu naomba utubariki, tufunge ndoa, tufunge ndoa mimi na Ana. Martini anamwombea Ana hivyo. Ana anamwombea nani? Martini. Martini ni wa kwangu katika ulimwengu wa roho. Yeyote anayetaka kumvizia namtenga naye, namtenga naye. Jinsi unavyozidi kuomba ndivyo unavyotengeneza agano kuwa na nguvu kati ya wewe na nani? Na Martini. Kati ya Martini na nani? Na Ana. Inapokuja kutokea sasa, tuanze na ile agano la mganga, alafu nije hapo la kanisani. Inapokuja kutokea, tuanze la mganga. Inapokuja kutokea Martini ambaye alichukua dawa mganga, Akampaka nayo nani?
Ana.
Au sio dawa? Hizo alifanya ushirikina wote wa kuchukua picha ya Ana, nguo ya Ana, akaipeleka kwa mganga. Maana yake pale wametengeneza agano la kiroho. Pale anapotokea Ana akasema sasa labda ile dawa ikashindwa kufanya kazi, au ikatokea Ana akasema sitaki ya mahusiano, anatengeneza vita katika roho na nani? Na Martini. Na ndio maana wengine hufikia hatua ya kutishia wengine kwa sababu anajua nini amefanya. Anaambia ngoja tuone. Ngoja tuone. Ile vita itakuwa na nguvu sana. Kwa sababu ya nini? Toa sauti yako. Kwa sababu ya nini?
Ya agano.
Na ile vita asipotokea mtu mwenye mamlaka katika roho ya kuweza kuingilia kati ile vita, ana hali yake itakuwa mbaya sana.
Sana.
Ana anaweza kukutana na vitu hivi akajikuta bado wameachanaga na Martini miaka, lakini hakosagi kumuota Martini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana baada ya kumwacha Martini akaenda kwenye mahusiano mengine na nani? Tuseme Juma. Kuna hatihati ya mahusiano yale ya pili na Juma kuvunjika kwa sababu ya agano la kwanza. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hapo naanza kujifunza kwa vijana ambao hawajaoa na vijana wa kike ambao hawajaolewa. Unaposhifti, unapotoka kwenye mahusiano ya kwanza kwenda mahusiano ya pili, lazima ujifunze kujua namna gani ya kumaliza yale mahusiano uliokuwa nayo ya kwanza. Watu wengi hawajui namna gani ya kumaliza yale mahusiano waliokuwa nayo ya kwanza. Badala yake ufuata mahusiano ya pili wakati agano la kwanza linasoma katika roho. Anaingia mahusiano ya pili, agano la pili linasoma, anavunja yale mahusiano. Mahusiano ya tatu anaenda, agano linasoma. Anaenda ya ngapi? Ya nne, ya tano. Mwisho sasa anaweza, kuna mawili. Madhara yale maagano unayoingia na mahusiano, kila mahusiano maana yake ni nini? Madhara yake ni haya. Yana uwezo wa kuathiri mtu aliye sahihi kwako. Namba moja. Yana uwezo wa kuzuia mlango wa ndoa yako. Namba mbili. Lakini namba tatu, waweza kuingia kwenye ndoa. Waweza kuingia kwenye nini?
Kwenye ndoa.
Waweza kuingia kwenye ndoa, lakini ukawa umeingia na maagano 10 uliokuwa nayo ya nyuma, madhara yake ni haya, hiyo ndoa haitakuwa salama. Kwa sababu ipi? Yale maagano ulioingia na wale watu huku kwenye hii ndoa ambayo umeingia, au mwanaume uliishi naye, mwanamke uliishi naye, yatadai. Yatafanyaje?
Yatadai.
Ndio maana hakuna agano lenye nguvu kama mwanaume ambaye amezaliwa kwa mganga au mwanamke ambaye amezaliwa kwa mganga, ukaenda kuolewa na huyu mwanaume au ukaenda kuolewa na huyu mwanamke. Wale wanakuaga na matatizo yao makubwa sana. Kwa nini? Mara nyingi wale watu ni wafalme katika upande wa nini? Wa giza. Kwa hiyo wana watu wao wa kuoa, wana watu wao kuolewa nao. Hivyo hivyo na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, mtume na nabii, mwalimu. Hao watu pia huwa wanakuwaga special katika roho. Sio watu wa kuolewa na mtu yoyote au watu wa kuoa mtu yoyote. Nawavuruga. Nawavuruga. Nawavuruga.
Hapana.
Naomba naende taratibu. Naona kama nataka kuingiza vingi kwa pamoja. Nirudi nyuma. Sasa tunazungumzia nani? Ana na Martini. Ni mfano. Hatunaye hapa. Tunaye kwa mfano. Sio kwa unaana watu hapa na Martini wa watu wakapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ikiwa Ana alimwendea Martini kwa ushirikina, ikiwa Martini alimwendea Ana kwa nini? Kwa ushirikina. Maana yake Ule ushirikina unatengeneza nini? Agano. Ana asipojua kuvunja lile agano, na Martina asipojua kuvunja lile agano, lile agano litaleta mateso makali kwenye nini? Maisha ya watu wawili. Ngapi ananielewa? Kuna ile agano la maombi. Sema agano la maombi.
Agano la maombi.
Wana maombi tuko? Wana maombi tupo? Wana maombi tupo?
Tupo.
Hakuna watu wenye shida kama nyie pia. Umemuumba mume wako kwa maombi. Umemuumba mke wako kwa maombi. Baba, Joshua we mume wangu. Joshua we mume wangu. Joshua huyu ambaye nimeangalia kwenye mahusiano hatachukuliwa na mtu, nimemfunika kwa damu ya Yesu. Unazunguka na picha yake, unazunguka jina lake kila siku mara 7. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Joyce sasa, na Joshua na tunampata Joshua na nani? Na Joyce ni mfano. Joyce na yeye kwenye maombi yake, Baba, huyu Joshua ni wa kwangu, mwingine asimuone, mwingine asimuone, kwa damu ya Yesu nimemfunika. Alafu mwisho wa siku Joyce na nani? Na Joshua wakaachana. Kwanza kitendo cha yale maombi tayari ametengeneza kitu katika roho. Joyce asipojua namna gani ya kuharibu yale maombi, ya kuyairisha, ya kuyafuta yale maombi, Joshua atatembea nayo kwenye ulimwengu wa roho daima. Na watu wengi tumetembea na kina Joshua tulioacha, tumetembea na kina Joyce tulioacha. Wangapi wananielewa? Niliahidi leo kutabiri, kufungua watu, kuponya watu. Naomba tu leo nifundishe. Wangapi mpaka hapo wana maswali milioni? Wangapi wanaonyesha kidole juu? Kwani si swali, kwani inahusiana na nani? Wangapi wana maswali mpaka hapo, mpaka hapo? Wangapi wana maswali mengi kichwani? Naweza nikaruhusu maswali kidogo? Haya, karibuni na maswali. Afu niendelee.
Shalom.
Shalom.
Mimi kwenye hii uliofundisha kuhusu mapenzi. Mi swali tu nilitaka niulize swali dogo. Je, kwa mwanaume sasa ambaye labda ametembea labda na wanawake zaidi ya 20 au 30. Na wanawake labda ambao ametembea na zaidi ya wanaume labda 100. Na wao sasa kwenye ulimwengu wao wa roho inakakaaje hiyo? Labda akipata mchumba atakuwa huyu hafai au kama yule wa zamani. Sasa hapo ndio nimeshindwa na mimi nimechanganya zaidi.
Ndio maana yake nikaruhusu maswali. Mpeni makofi yake kwa maswali yake. Ameuliza swali, nitakuja kwenye majibu. Ngoja nijibu kwanza, alafu nitakuja tena kwenye maswali mengine. Ameuliza mwanaume ametembea na wanaume, mwanaume ametembea na wanawake ngapi?
100. Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Wanawake zaidi ya, mwanamke zaidi ya 50. Okay, zaidi ya 50 natumia whatever. Wakorinto wa kwanza 6:15 10 ni 6 10 ni 6 ni 6. Wakorinto wa kwanza 6:15 na 16. 16 akatuonyeshaje? Je, hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba, yani kitendo cha kukutana nao mwanaume, kitendo cha kukutana nao mwanamke, amekuwa kwako katika roho. Kwa lugha rahisi, huyo mwanamke wa 20 uliyekutana naye ni wa kwako wote katika wewe tunakuona leo una mwanamke mmoja, lakini katika roho ile 20 wote ni wa kwako. Hivyo hivyo na kwa maana nani? Kulingana na Biblia, basi mimi msinipige mawe. Kulingana na nani?
Na Biblia.
Na Biblia. Hivyo hivyo na huyu mwanaume na mwanamke aliyetembea na nani? Na wanaume 30. Huyo wa 31 ataonekana kwa nje ni wa kwake, ana mume mmoja. Lakini ukweli ni kwamba hawa wanaume wote 30 ni wa kwake katika roho. Madhara yake ni yapi? Kwenye macho ya damu na nyama tutamwona yuko na mke mmoja, Yuko na mwanaume mmoja, lakini katika ulimwengu wa roho zile nafsi alizoungana nazo katika roho lazima zimletee nini? Disturbance, usumbufu. Na kitendo cha kuacha wale wanawake ni sawa na Samson aliyechukua nini? Mbweha 200 akafungia nini? Akafunga mikia, akaacha moto kuteketeza nini?
Ngano.
Ngano. Kwa lugha rahisi ni nini? Yale mahusiano yataleta madhara kwenye maisha yako ya kawaida. Utaendelea na maisha yako, ila unaweza ukapata madhara kwenye ngano au kwenye nini? Mzeituni. Mzeituni ni nini? Yaani vitu mzeituni na ngano unaposikia hapo, maana yake katika baraka za kwako. Iza baraka ya hiyo ndoa ya kwanza ulionayo. Ndoa ni baraka. Ndoa ni baraka. Kwa kama ukimwoa mwanaume, ukioa mwanamke, maana yake pale umepata nini? Baraka. Sasa ile baraka haitaonekana kuwa baraka, itageuzwa kuwa laana. Kwa sababu gani? Ile vita ya nini? Ya mbweha. Wale uliowaacha katika roho wanakuwa nini? Mbweha. Wanakuwa nini? Mbweha. Wanaharibu nini?
Ngano.
Ngano na nini?
Na mzeituni.
Na mzeituni. Kwenye kitabu cha na nini hapo? Kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi.
Ngano ni nini? Baraka. Inaweza ikawa uchumi. Inaweza ikawa nini? Ndoa yako, watoto wako wakaathiriwa na nini? Wale mbweha. Kwa unapowaacha katika roho wanakurudia kuwa nini? Mbweha. Muulize mwenzako, una mbweha wangapi wewe? Hey, Yesu tusaidie. Na Bwana nakushukuru kwa kunipa neema na ufunuo. Hii kitu mimi sikujifunza popote. Hii ni Roho Mtakatifu ananifundisha hivi.
Amen.
Ndio maana nilikuwa nawafundisha leo kuhani aliyekomaa. Kuhani aliyefanyaje? Aliyekomaa katika nini? Mafundisho ya neno la Mungu. Akikomaa atakuwa na vyakula vyote vya kuwapa.
Amen.
Baba Godi aliuliza swali hilo. Baba Godi, hapo swali lako lilikuwa zuri na linakuja kuleta maana katika somo hili. Mtumishi wa Mungu haitaki kubakia tu kuhubiri watu waenda mbinguni. Tunaenda mbinguni ndio, lakini hapa katikati tutafikaje mbinguni? Hapa katikati tuna mbweha wanaokula nini?
Ngano zetu.
Tunahitaji kupata mafunuo kama haya ili tupate ufahamu wa kujua namna gani ya kupambana na mbweha.
Amen.
Sababu tutafika mbinguni tukiwa tumechoka Na sababu tusifike.
sana.
Sasa madhara yake nini? Mbweha akipita kuharibu ngano iliyo ngano na mizabibu. Kumbuka mpaka wana hadi moto unashika nini? Zile ngano, maana yake zimefanyaje? Zimekauka. Kwa lugha rahisi ni mavuno yale. Ni vitu ambavyo viko nini? Tayari. Kwa baadaye sasa upo kwenye ndoa. Kuna ndoa yako imeshakuwa tayari pale. Kazi yako imekuwa tayari, biashara imekuwa tayari, watoto wameshakuwa tayari. Wale mbwa wanakuja wanafanyaje? Wanaharibu. Muulize mwenzako, una mbweha wangapi wewe?
Una mbweha wangapi wewe?
Swali lake zuri sana. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi nimewaacha? Wangapi wamenielewa? Nimpe Yesu makofi kama umenielewa. Makofi ya nguvu. Swali lingine.
Baba, mimi na swali. Kwa mfano umetembea na wanaume 6. Na kila mwanaume uliyetembea naye lazima atakuwa na roho yake ambaye iliyoko ndani yake. Unaweza ukakutana mwingine ni mchawi, mwingine ana roho ya jini mahaba, mwingine ni mwizi, hivyo. Sasa hao wote tayari umeshatembea naye, utatokaje?
Kwanza swali linakuja la kwanza. Kwani kutembea na wote sita wana mwizi ni ana jini mahaba na huyu, swali linakuja nini kueleza? Utapata hivyo vitu vyote? Ungeniuliza swali la kwanza, je, ukitembea na wanaume 6, mmoja ana jini mahaba, mwingine ana roho ya wizi, mwingine mchawi, mwingine mganga, mwingine maskini, mwingine ana magonjwa, roho ya magonjwa. Je, utapata hizo roho zote? Kwa mujibu wa Biblia, kila roho itapenya. Itapenya kwa njia gani? Unaweza usiwe mwizi wewe, lakini mtoto wako ambaye umemzaa nani?
Mtoto wako utakayefanyaje?
Utakayemzaa.
Utakayemzaa akaibeba ile roho. Hapo ndo tunapata kumbe watoto wengine wanakuwa waizi kwa sababu ya nani? Ya wale mbwe. Yule mwizi jana uliyetembea naye ukamwacha, yule mwizi kesho unakuja kuzaa watoto, katikati ya watoto wako anatokea nani? Unaanza kufikiri, mbona nyumbani kwetu, mbona mimi sina tabia hii, mbona mume wangu ana tabia hii, mbona kwetu hakuna mtoto mwenye nini, mwenye tabia hizi, hii tabia imetoka wapi? Unamchapa mtoto, kumbe ni mbwea wa jana. Unashangaa kwenye familia, mbona hamna mshirikina? Mbona hakuna mtu mwenye kupenda masuala ya uganga? Mbona mtoto anapenda kwenda kwa waganga? Kumbe jana kuna nani? Kuna mbwea mmoja ambaye aliacha nini? Roho ya nini? Roho ya ushirikina, roho ya uganga. Kwa unapata, na pia inaweza isiende kwa mtoto, ikaja moja kwa moja kwako. Ukaanza kujikuta we mwenyewe ulikuwa upendi mambo haya ya ushirikina, lakini ukaanza kujikuta na niwaambie kitu kimoja. Ndio maana pia tunahamasisha watu kidogo, hebu tuoane, uolewe. Kama umeokoka uolewe au uoe mtu ambaye amefanyaje? Ameokoka. Ngoja nipokee kwanza maswali.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Hapo hapo ulipoelezea baba, kwa sababu hapo unasema tunabadilishana ulichokibeba. Yanayobadilishana ni mambo mabaya tu na mazuri hayabadilishani. Kwa mfano kuna mtu anatembea labda na tajiri, anaweza kuwa tajiri au ni mtumishi wa Mungu, akanaweza kuwa mtumishi wa Mungu.
Mmemsikia swali lake?
Ndio.
Mmesikia swali lake? Ameuliza, mnapokutana kimwili mnabadilishana kama nilivyofundisha. Akauliza, je, ni mambo mabaya tu, mambo mazuri hayabadilishwi? Yanabadilishwa, ila inategemea pale mwenye nguvu, roho ipi yenye nguvu. Roho yenye nguvu ndani ya wale watu wawili ndiye yenye kuiba nyingine. Mfano mmoja mzuri ni mtumishi wa Mungu, umeamua kuzini, umekutana na mwanamke ana roho ya ushirikina. Unadhani kati ya mtumishi wa Mungu na yule mwenye roho ya ushirikina, nani atampa mwingine? Kwa sababu ile uzinzi inaondoa nini? Ile neema. Kwa ile neema inakosa nguvu ya kunyonya nini? Mshirikina. Mshirikina anakuwa na nini? Na nguvu pale. Kwa sababu kitendo cha kuzini ameenda kinyume na mwenye kumpa neema. Je, tajiri? Matajiri wengi ambao ni wazinzi wengi, mali zao zinatoka upande wa giza. Wao wakikutana na wewe, mwenye kupata faida sio wewe, ni yeye. Yeye anaongeza faida kwenye utajiri wake, wewe unaongeza umaskini kwenye umaskini wako. Sikiliza, hakuna mwanadamu aliye maskini, ila tuna kitu kinachoitwa nyota. Ile nyota ndio inayo transform. Kiswahili kizuri, inayogeuza utajiri ulioko ndani kuja nje. Sasa wewe ukishindwa kutumia, kwa sababu ameshakuwa na nguvu upande mwingine, yeye akija kwako anaiba. Mwenye faida ni nani? Yeye. Anaongeza mali, wewe akichukua cha kwako.
Na matajiri wote wanaofanya kitu hichi, wengi hawatembei na mwanamke wa ovyo. Anatembea na mwanamke ambaye ana kitu ndani. Huyu mwanamke ataona akinunuliwa vizawadi, vijumba, vigari. Tajiri yeye ambaye anajua ufalme wa giza kwenye kupata mali, gari ni kitu kidogo sana kwake. Yeye chenye nguvu ni power. Sema power.
Power.
Na ili aendelee kupata hiyo power, anahitaji kitu chenye kusafirisha nguvu kuja kwake. Nini? Le tendo. Kutoka wapi? Kwako wewe, anachukua. Na ndio maana matajiri wengi ambao wanafanya jambo hilo, jinsi wanavyozidi kufanya ndivyo wanavyozidi kuwa matajiri. Wewe utadanganywa na kigari, utadanganywa na nyumba, pesa, lakini baada ya muda gari itapata ajali. Kama usipata ajali utauza. Kwa sababu gani? Kwako wewe hakijaunganishwa, huna nguvu ya kukaa nayo. Utapewa pesa, zile pesa zitaisha zote, utafanya cha maana. Na hiyo nyumba utakao jenga au atakao kujengea, baada ya muda usipouza kuna kitu kitatokea tu. Kwa nini? Yeye mwenye nguvu ndiye anayechukua kitu kutoka kwa mwingine wanapokutana kwenye lile agano la tendo la ndoa. Tumwangalie nani? Samson na Delila. Samson alikuwa na nguvu za Bwana ndani yake. Delila alikuwa na nguvu za kishetani ndani mwake. Samson alifurahia tendo, Delila alichukua nguvu. Unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
Samson alifurahia tendo, Delila alichukua nguvu. Kwa lile tendo linapofanyika, sisi upande wa Mungu, kwetu sisi tunafanya kitu tunaita disgrace, tunajaribu neema tulionayo. Upande wa giza ni faida. Pepo haiwezi kukupata pasipo kuwepo na mlango. Mchawi hawezi kukupata pasipo na mlango. Uzinzi ni mlango mrahisi wa kukupata pasipo kusumbuka. Maswali ni mazuri. Maswali ni nini?
Mazuri.
Tendo la ndoa ndio maana kwetu sisi ni dhambi. Upande wa pili kwao ni baraka. Ngapi waendelea mpaka hapo? Delila anapewa pesa baada ya kulala na nani?
Na Samson.
Hey. Na sio tu kulala, kulala na kuchukua ile nguvu ya nani?
Ya Samson.
Ya Samson. Walitafuta siri ya nguvu ni nini? Siri ya nguvu ni nini? Wakaikosa. Wakatumia mbinu zote, wakashindwa. Wakamtupia nani?
Delila.
Delila. Ye Samson akajua anamfurahia mwanamke mrembo, mkali, pisi ya maana, yenye figa ya maana, sura ya maana, imeenda juu, sijui imefanyaje. Sawa. Lakini wakati huo mwenzake yeye akifurahia nguvu, upako alionao nani?
Samson.
Nani zaidi?
Delila.
Samson anatobolewa macho, Delila anaenda kwa tajiri. Wana wote mwaogesha na maji baridi. Maswali ni mazuri. Nafundisha kumbuka nini?
Nguvu ya maagano.
Nguvu ya maagano.
Nikasema maagano hupita kwa njia ngapi? Njia mbalimbali. Maneno, tendo la ndoa, damu. Na kuendelea huko nilivyofundisha.